Mnatukana mahakama, mnafanya nini? Majaji nao ni watu, wanaanza kutengeneza kumbe these people they don't appreciate us, we are doing this, the people they don't see that. Yani kila mtu ni binadamu, lakini tutambue linapokuwepo jambo zuri ndilo tulisimamie, tuseme kama hili linawezekana twende na hili, kama hili linawezekana twende na hili. Kesi ikianguka hapa kwa technicality, turudi tuboreshe, tufanye postmortem, tufanye neutral case analysis, tuboreshe, turudi tena mahakamani. Tukitengeneza hiyo culture, nataka kuwahakikishia tunakwenda kuinyoosha nchi yetu na nchi yetu inakwenda kuwa salama na mahali pazuri kwa kila mmoja.
Asante sana Mheshimiwa Rais wa TS, wakili msomi kabisa, wakili wetu msomi Mheshimiwa Boniface Mwabukusi. Asante sana kwa ufafanuzi wako mkubwa mno.
Jamani, kuna mtu mwenye swali? Kama mtu ana swali jamani,
Leo umenifanya hata mimi nimejitambua, yaani kwa kweli nimejitambua.
sawa jamani.
Hii ndio faida ya kuwa na watu kama nyinyi. Kwa kweli tumefurahi sana. Mimi kiukweli nimejitambua na nahisi vijana wengi sana ambao wako hapa wanakusikiliza wamejitambua na umetufungua kweli kweli yani. Sasa nitaomba nikupatie swali la mwisho mheshimiwa, utanisamehe sana, na swali hili litakuwa linatoka upande wa TikTok. Irene, na kuona kama mic yako iko on, una lolote la kuongea?
TikTok. Kuna mtu ana swali?
Okay, asante Irene, umezima mic. Naomba ni sasa ni Maboi kwako TikTok.
Self love. Self love.
Naomba swali la mwisho kwa Mheshimiwa Mwabukusi, alafu kabla Maboi hujafungua maiki, ninaomba kaka Arthur please, rais wetu wa Clubhouse, ninaomba upande tena juu please, kwa sababu nitakuhitaji ufungue maiki yako ili uweze kwa niaba ya staff, kwa niaba ya management ututolee shukrani zetu kwa wageni wetu, Mheshimiwa Boniface Mwabukusi pamoja na Buberwa Kaiza siku hii ya leo kama ilivyo kawaida.
Self love, hamna swali. Jamani, hapa juu hamna maswali.
Kwa hiyo kaka Arthur, popote pale ulipo, na kuomba ujiandae kupanda hapo juu jukwaani. Kwako Maboi.
Haya jamani, ulizeni maswali. Mtu anaweza kufungua. Haya.
Wakati Maboi anajiandaa kufungua maiki, basi naomba nikumbushe tena mkutano wetu ambao tunamalizia saa hii ulikuwa ukiitwa Biashara ya Demokrasia Gharama kwa Watanzania. Biashara ya Demokrasia Gharama kwa Watanzania. Maboi utamalizia swali la mwisho, then kaka Arthur utapanda please, alafu nitatoa tangazo la mwisho kwa ajili ya mkutano wetu mwingine ujao next week Jumamosi, alafu tutafunga. Karibu Maboi.
Self love.
Kambarage, utauliza ama unataka mimi niende?
Nimewasha maiki yangu tafadhali. Mimi nilikuwa nawaza jambo moja, pamoja na kwamba imani yetu sio kubwa sana kwa mahakama, lakini kwenye vita wapambanaji wanatakiwa watumie kila namna na kila njia na kila kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wao kwa ajili ya kumdhoofisha adui na pia vile vile kuweza kumshinda adui. Mimi nina swali moja kwa mwanasheria makini. Pengine hawa watu wanafichwa na vyeo walivyo navyo. Nikijiuliza tu swali, huyu alotoa maagizo kwamba yule dada akamatwe, yeye anaweza akashtakiwa yeye kama binafsi, ama sheria zetu zinaturuhusu sisi kushtaki hawa viongozi kwa majina yao? Pengine tutakapofikia hivi watakuwa na aibu na uoga kutoa matamko au maelekezo ambayo wanajua kabisa wanakinga au wana namna ambavyo hawawezi kuwajibishwa. Kama mtu anaweza katamka tunaendee mkamkamate fulani, mumweke ndani siku 2, siku 3, siku 4, alafu ukitoka pale hakuna kitu unaweza kumfanya, kama kupotezea muda, pengine ulipokuwa kule ndani uliteseka, mambo yako yameharibika kwa sababu hiyo. Mwanasheria tusaidie, ni kwa level gani tunaweza tukawashtaki hawa watu kwa majina yao ili pengine tukatumia fursa hiyo kwa ajili ya kuwawajibisha wao binafsi nje ya kofia na ofisi walizonazo. Asante.
Hilo linawezekana, unaweza ukamfungulia, linawezekana, na sio mara ya kwanza watu wamewahi kufunguliwa na wakaamriwa kulipa fidia. Hilo linawezekana kabisa, linawezekana kabisa, na limekuwa hapa katika nchi hii watu wamewahi kufunguliwa na wakaamriwa kulipa fidia, ikiwemo Hai huko imewahi kutokea na sehemu zingine. Kwa hiyo mimi naamini kwamba tunatakiwa kufanya kitu chochote kama ulivyosema, kilicho ndani ya uwezo wetu kuwawajibisha wahusika, lakini kujenga ile culture ya litigation, yani kushinda mahakamani. Ndio nilikuwa nasema kugawana, wote tuko sehemu mbalimbali, tumetambaa. Kuwe na kikosi cha Arusha, Kilimanjaro, kikosi cha wapi, hiyo kamati kuhakikisha kila ukiukaji unaotokea Kilimanjaro unafika mahakamani na kushughulikiwa, unapigiwa kampeni, unapigiwa kelele kama huu. Mtu ataona aibu akibananishwa kwenye engo yake kwa jina lake. Lakini tukisubiri matukio mawili, kesi zifunguliwe Dar es Salaam, zibwagwe, tulalamike miezi 8, tukafungue tena nusu kesi ibwagwe, tufanye hatutapata matokeo kwa haraka. Tuanze kubuild hiyo culture mpya ya kuona kwamba vile vile we can fight in court. Let's use to fight in court, ili ikiwezekana tukiexhaust mambo ndani mpaka mahakama ya rufaa, tunaruhusiwa kwenda mahakama za nje ukishamaliza mahakama za ndani. Kwa hiyo mimi naomba tutumie kila rasilimali iliyopo mbele yetu. Kwa hiyo nilikuwa naomba admin kama mtaniruhusu jamani.
Asante sana mheshimiwa, asante sana, tumekuelewa na tutakuruhusu. Asante mheshimiwa. Sasa naomba kwanza nitangulize shukrani mi peke yangu kwa ndugu zangu wote kutoka TikTok pamoja na Clubhouse na wote tuliopo hapa Discord kwa utulivu wenu na nidhamu yenu, na yani kwa kweli Mungu awabariki sana. Na pia vile vile naomba kumkabidhi maiki kaka yetu Arthur aweze kututolea shukrani zetu kwa niaba ya management kwa wageni wetu waalikwa, pia pamoja na mgeni wetu ambaye ni baba yetu mlezi ambaye yuko kule Clubhouse, Mheshimiwa Wilbrod Slaa. Karibu kaka Arthur na fungua maiki yako. Karibu kaka yetu.
Asante sana, asante sana dada yangu kaka Mwabukusi, mzee wangu Buberwa, najua yeye ametoka. Asanteni sana kwa kweli. Leo kaka Mwabukusi umetupa elimu kubwa sana na nakushukuru as always, siku zote umekuwa unawaweka Tanzania mbele. Kwa hiyo tunashukuru kwa muda wako na tunakukaribisha tena na tena ili Watanzania waweze kujifunza mengi kutoka kwako na kuona kwa pamoja tunashirikiana vipi katika kusukuma mabadiliko katika taifa letu. Na pia niwashukuru wasikilizaji na washiriki wote waliokuwa katika social media mbalimbali ambao wamekuwa wanafuatilia, na huu ni mwanzo tu, tutaendelea tena na tena kuwa na sessions kama hizi ambazo zinawanufaisha tunanufaisha Watanzania wote kwa haya majadiliano. Kwa hiyo mimi wala nisiongee mengi, nawashukuru sana waandaaji, dada Mwangaza, dada Cute Marie Maboi na wengine wote, dada Irene ambao mmeweza kwa namna moja kusaidia wenzetu wa Clubhouse, wenzetu wa TikTok. Kwa kweli tuendelee kushirikiana kwa pamoja katika kuwa na, kwa sababu wote tuna goal hiyo hiyo moja. Kwa hiyo niwashukuru sana na ushiriki wenu ni unahitajika zaidi. Leo umesikia wewe mwenyewe, kesho naomba mwambie mwingine tutakapokutana tena na yeye aweze kushiriki. Mimi basi wala nisiseme mengi, narudisha mic kwako dada yangu Cute Marie. Asante.
Asante sana kaka Arthur, rais wa Sauti ya Watanzania kutoka Clubhouse. Asante sana kaka. Na sasa ni kwanza kabla ya kufunga mkutano wetu na uwepo wako mheshimiwa, nina mawili matatu ya kuomba, lakini pia ninaomba nitangaze mkutano wetu ujao next week siku ya Jumamosi ambao utafanyika hapa hapa Discord, tukiunganisha platform zetu zote zilizotajwa ambayo ni Clubhouse pamoja na TikTok na Instagram. Ndugu zangu wa Instagram, ninaomba mnisamehe sana sijawasahau, tunatambua uwepo wenu pia. Na mkutano wetu ujao utakuwa unaitwa Nyuma ya Pazia la Loliondo na Ngorongoro. Nyuma ya pazia la Loliondo na Ngorongoro. Narudia tena, Nyuma ya Pazia la Loliondo na Ngorongoro. Mkutano huu utafanyika siku ya Jumamosi tarehe 26 saa 1 usiku hapa hapa Discord kwa masaa ya East Africa, yani kwa masaa yetu ya hapa Tanzania. Kwa hiyo ndugu zangu, ninaomba niwakaribishe tena rasmi kwenye huo mkutano. Tafadhali kwenye comment section tumetuma linki hapo, unaweza ukabonyeza interested ili ujichukulie nafasi yako ya kuwa mshiriki katika mkutano huo. Mheshimiwa wakili wetu msomi na rais wa TLS, mimi pia napenda kutanguliza shukrani zangu pia za dhati kwako. Tunasema asante na nimefurahi pia uwepo wako, kwa maana nilikuwa nikichanganyikiwa kila kikao nikijua kwamba unakuja, alafu nikipata zile dharura nakuwa nahisi da itakuwaje. Okay, anyway, nimefurahi sana mheshimiwa uwepo wako, lakini nina ombi kwako mheshimiwa. Nilikuwa ninaomba ukatutangazie popote pale uwapo kwamba ukawe balozi wetu mzuri sana wa Discord. Na Discord ni mahali pazuri kabisa, na mwenyewe umeona rasmi leo umekuwa hapa kwa mara ya kwanza pamoja nasi, na umeona jinsi ambavyo utulivu uliopo, vijana wana heshima kabisa, pamoja kwamba tuna machungu, tumejeruhika mioyoni, lakini vijana wote wametulia na kukusikiliza kwa makini sana. Kwa hiyo tunasema asante mheshimiwa, na Mungu akulinde sana. Kama una lolote labda la kutuambia kwa mara ya mwisho tena, unaweza pia ukafungua maiki yako ukaongea nasi kwa mara ya mwisho. Asante mheshimiwa, karibu.
Yeah, asante. Kwanza ni washukuru nyote, wewe pamoja na wenzako, lakini vile vile nishukuru leo nimepata kuzungumza na ndugu yangu Afa. Lakini vile vile nishukuru leo nimemsikia dokta kwa sauti yake. Najua kwamba nina hamu ya kuongea naye, lakini nina hakika labda kesho nitapata muda. Kimsingi ni washukuru wote walioshiriki katika Discord. Mimi kuna mambo mawili tu ambayo ningetaka nizungumze. Kwamba kama matatu tu. La kwanza ni kwamba nakubali kwamba nitaizungumzia, tutaomba ni vizuri ningetengeneza kama kaposta kidogo kanakoelezea Discord na namna ya kusikiliza na namna mjadala utakavyoenda labda siku hiyo. Kwa hiyo mkitupa tukishare itawahamasisha watu kutaka kuja moja kwa moja, kwa hiyo inakuwa rahisi. Kwa hiyo mtutengenezee kitu ambacho kitakuwa rahisi kueleza, ili tukiweka tuweke kitu kinachojieleza chenyewe. Lakini jambo la pili, vile vile ni washukuru washiriki wote kwa maswali yao na changamoto zote walizotoa. Lakini vile vile niwaombe tu kwamba Watanzania wawe thabiti, mjue namna ya kuwatunza, kutunza diversity, hasa hasa vyama vya ukweli vya upinzani, vyama kama Chadema. Na mimi nazungumza ukweli, mimi sio mwana Chadema wala mimi sio mwanasiasa kwa sasa, kwa sababu mimi ni mwanachama mfu wa NCCR Mageuzi. Vyama kama Chadema ni muhimu sana kutunzwa, viwepo kwa ajili ya kuprovide diversity kwenye nchi. Kwa hiyo tujitahidi viongozi wake tuwatie moyo, msikubali kuwachafua kwa propaganda zisizokuwa na usahihi au zisizokuwa na uhalali. Hilo jambo mliangalie sana, kwa sababu mtakuwa mnasikia mambo mengi mabaya. Mimi nasema hivyo sio kwa sababu najihusisha na siasa, lakini nasema hivyo kwa sababu hiyo ni kuprovide right for association, place and a forum to one to express his political opinion, na ndio maana tuna multi-party democracy. Kwa hiyo tuunge mkono hivyo vyama na kuwalinda viongozi. Lakini jambo lingine la mwisho ambalo mimi ningeona niliseme binafsi ni kwamba msituone tuko kimya. Mkafikiri labda kuna watu wanafikiri tukiwa kimya labda tumesaliti au tukiwa kimya tumefanya kitu gani. Unapokuwa kiongozi hauendelei kupiga kelele. Unapokuwa kiongozi unajaribu kuengage, kwa sababu kuna wakati tuna engage. Kwa hiyo mimi ukiniona nimeenda polisi, nimeenda kwa sababu ya Watanzania. Ukiniona niko mahali nazungumza hoja za Watanzania, sipeleki tumbo langu hata siku moja, sipeleki matatizo yangu hata siku moja, but I stand for the people, kwa sababu watu wanatutrust, wanatuombea, wanategemea makubwa. Kwa hiyo bora nishindwe kwa sababu mtu amenipuuza, hajanisikiliza, lakini sio kwa sababu nimeendekeza njaa. Kwa hiyo mnapoona viongozi wanakuwa kimya, mjaribu kuelewa mazingira kwamba kuna tofauti unapokuwa kiongozi, lakini vile vile kuna tofauti nyingine unapokuwa mtu wa kawaida, sio kiongozi, kwa sababu unapokuwa kiongozi unakuwa na uwanja mpana zaidi, lakini unapokuwa sio kiongozi, una uwanja mpana zaidi. Unapokuwa kiongozi unabadili maneno kwenda kwenye utendaji. Kwa hiyo tupendane, tuombeane, lakini tufanye kazi bila kuchoka.
Tudai kwa njia zote halali haki zetu, tulinde rasilimali za nchi hii bila kuchoka, misitu yetu, bahari zetu, bandari zetu, madini yetu, gesi yetu. Lazima tuzungumze, hizi ndo ziwe ajenda midomoni mwetu. Haya mambo yamenigusa bega, nimepoteza uume. Hizo nguvu kwanza za kufikiria ngono unazipata wapi kwenye nchi iliyoko kwenye majonzi kama haya? Sio tu aibe uume, aibe kiwiliwili chote aondoke nacho, akuachia akili itaisaidia taifa. Hata ungebaki na uume kwenye hali ya taifa kama hili, tuko katika mazingira ambayo yanaumiza, yanasikitisha. Lakini la mwisho, simamieni ajenda, ukweli, haki na uwajibikaji. Ndio hiyo sentensi yako ya kumalizia kwamba hakuna anayekataa maridhiano, hakuna anayekataa mazungumzo, lakini kinachohitajika kwanza, ukweli, haki na uwajibikaji. Mengine yote tutazidishiwa. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa, Mwenyezi Mungu kubariki sana. Kwa kuwa sisi nchi yetu inaamini katika dini mbili, ya Kiislamu na ya Kikristo. Kabla hujaondoka, tunaomba ubaki hapa ili na wewe upate maombi kwa ajili yako na kwa ajili ya familia. Na sasa tutapata maombi kutoka kwa ndugu yetu ambaye atatuombea kwa dini ya Kiislamu, kwa kuwa mimi nilifungua kwa dini ya Kikristo. Na sasa naomba maiki nielekeze moja kwa moja huko TikTok ambapo atatuombea ndugu yetu kwa Kiislamu. Lakini pia kabla ya hivyo, Mheshimiwa, naomba mimi binafsi nikuombee na ninakukabidhi kwa Mungu, na Mwenyezi Mungu akulinde na kuepushie na kila aina ya ubaya wowote au kitu chochote kile.
Kiislamu. Kuna mtu kuomba Kiislamu? Sawa. Sawa.
Uwe siku zote na ulinzi wa Mungu, wewe pamoja na familia yako, pamoja na Mheshimiwa Bubelwa Isaac na watu wote tuliopo hapa
Sawa, jiandae.
na Clubhouse pamoja na TikTok, wote tunajikabidhi mikononi mwa Mungu na ulinzi wa Mungu uwe juu yetu. Na sasa ninakukaribisha pia tena Mheshimiwa katika mkutano wetu ujao ambao nahisi ulianza pia hapa kuelezea vitu kidogo, dondoo kidogo kuhusiana na masuala ya Ngorongoro na Loliondo. Kwa hiyo tuna mkutano huu wa next week ambao unaitwa Nyuma ya Pazia la Loliondo na Ngorongoro.
Sawa, jiandae. Jiandae.
Basi mimi ninakukaribisha kwa juujuu tu, lakini tutakupatia pia mwaliko rasmi. Tunakuhitaji tena na tena na tena na kila siku. Karibu sana, uwe pamoja nasi. Na sasa tunaenda kwenye maombi moja kwa moja kwako Maboi.
Haya. Flower, karibu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'iznihi ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul ya ayyuhal kafirun la ta'budu ma ta'budun wa la antum 'abiduna ma a'budu wa la ana 'abiduna ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'budu lakum dinukum waliya din. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri hasidin idha waqab min sharri nafathati fi 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bin nas malikin nas ilahin nas min sharri waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min jinnati wan nas. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba, tunakushukuru kwanza kwa kuanza mkutano wetu uko salama na tumemaliza salama. Ewe Mwenyezi Mungu, nakuomba utulinde na vitu vibaya. Mwenyezi Mungu utulinde na maibilisi. Mwenyezi Mungu tunakuomba uwalinde wageni wetu waliokuja hapa kutusikiliza na kutupa ushauri na kupokea maswali yetu na kutujibu. Lakini tunashukuru sana, na Mwenyezi Mungu awalinde, wazidi kutupambania katika taifa letu hili. Sisi ni vijana ambao na sisi pia tunawategemea wao, waende wakatuwakilishe huko, waende wakapigania hii haki za ndugu zetu ambao wamepoteza maisha yao, wamekatizwa maisha yao bila makosa yoyote. Tunawashukuru sana na Mwenyezi Mungu awalinde na mzidi na mzidi na mzidi tena kutupambania. Tunakuombeni sana huko mliko, kwa sababu nyie mna nguvu na nyie ndio mna sauti. Ya Rabbi, nakuomba waongoze hawa waja wako walokuja hapa leo kutusikiliza sisi watoto wao, walokuja kutusikiliza sisi wajukuu zao hapa. Mwenyezi Mungu waongoze, uwape nguvu, uwape subra, Uwaepushe na mabalaa, uwalinde na malaika wako wema. Wewe Mwenyezi Mungu tunakushukuru kwa kikao hiki kufunga salama ya Rabbi. Ya Rabbi na sie utulinde ya Rabbi, utupe nguvu, ujasiri, tuje kupata haki ya Rabbi. Ya Rabbi tuje kupata haki, ukweli na uwajibishwaji. Wawajibishwa wote ambao wamefanya maovu kwenye nchi yetu Tanganyika yetu ya Rabbi. Tuje kupata haki katika Tanganyika yetu ya Rabbi. Tuje kupata haki katika Tanganyika yetu ya Rabbi. Ee Mwenyezi Mungu tunakuomba utakabilie dua zetu ya Rabbi. Ututulie wepesi ya Rabbi wa kila tukuombalo ya Rabbi. Ututangulizie malaika wema, utujalie uhai na uzima tuje kuona mafanikio ya Rabbi ya mapambano yetu ya Rabbi. Ee Mwenyezi Mungu tunakuomba uwape nguvu wageni wetu wote wanaokuja kila wiki kutusikiliza na uwabariki sana na uwape uzima mzee wetu Dr. Slaa, mzee wetu Mwabukusi na wengine wote wa Clubhouse na Discord. Tunawashukuru sana kupata hii nafasi. Mungu awabariki sana, asanteni.
Amina ya Rabi. Asante sana dada Leila kutoka TikTok. Asante sana dada Leila kutoka TikTok na Discord vile vile upo, lakini tunashukuru sana kwa kutuwakilisha. Asante. Namalizia tu kwa neno la shukrani tena. Asante sana wageni wetu rasmi, Mheshimiwa Boniface Mwabukusi, wakili wetu msomi kabisa, pamoja na Mheshimiwa Bubelwa Kaiza, pamoja na baba yetu Wilbrod Slaa na wengine wote tunawashukuru. Na sasa ninatangaza rasmi kwamba mkutano wetu umeisha hapa leo. Tunajiandaa kwa ajili ya mkutano mwingine ambao utafanyika siku ya Jumamosi tarehe 26 saa 1 kamili usiku hapa hapa Discord, na tutaunganisha kwenye platform zetu hizo partners platform, na mkutano wetu unaitwa Nyuma ya Pazia la Loliondo na Ngorongoro. Nyuma ya Pazia la Loliondo na Ngorongoro. Kwa yote yule ambaye yuko hapa Discord, basi ninakuomba hapo katika comment section kuna linki, nenda kabonyeze kitufe cha interested ili uweze kujichukulia nafasi yako na utapata notification wakati tunafungua mkutano wetu. Karibuni sana wote na Mungu awabariki sana. Asanteni.
Haya, asanteni jamani, tuendelee na nondo zetu kama kawaida. Haya, maiki kwenu jamani, mimi nafunga maiki yangu sasa, naweza mkaendelea ndugu zanguni.
Asante kwa maboy. Naona watoto wamefunga kamera, wamefunga maiki. Kuna mtu alisema hapo chini kwamba sasa tuki muda ule ambapo nani baba huyo baba Boniface Mwabukusi aliposema kwamba tukiwa tunatangaza maandamano alafu tunasema kuhusu kwamba tunakuja kufanya hivi, tunakuja kufanya hivi, italeta shida. Kuna mtu akaandika hapa chini akasema, nadhani ni Mwafrika anaitwa, akasema sasa tukianza kutangaza maandamano ya amani hii serikali haitatoka. Mimi nikamjibu nikamwambia tunawasikiliza kwa sababu wamekuja kutushauri, lakini tunatembea na kodi zetu kama kawaida. Akasema hapa raia watachukua hilo, hapa raia watachukua hilo, hapa raia watachukua hilo, ndo wataenda nalo, alafu tutafeli. Jamani, kwani wote si tunajua, wote tunajua kwamba sisi tunaenda barabarani tarehe 7 mwezi wa 7 na tunajua tunaenda kufanya nini, na tumeshaongea sana sana sana, eh? Tunafelije? Sisi tunasema tunakuja kuandamana, lakini tukifika barabarani tunajua tukiwakuta wapumbavu wanatuletea ujinga, tunajua tunatakiwa kufanya nini. Maana hatuwezi kwenda barabarani, mfano tumeenda kuandamana, tumewakuta mapolisi wameketi barabarani wanatunyoshea nini, wanatunyoshea risasi ama wanatutaka kutuwekea mabomu ya machozi, tukakaa kinyonge. Yeye pale mzee ameongea kwa sababu pia alisema ukishakuwa kiongozi unakuwa na hauwi kama raia wa kawaida. Ukishakuwa raia wa kawaida kama sisi, tuna uwanja mpana wa kuongea kila kitu, tofauti na wao. Kwa hiyo Mwafrika, nadhani utakuwa sisi umenielewa. Sisi tunatembea na kodi zetu zile zile, kodi moja 29. Tarehe 7 mwezi wa 7 tunatoka, kodi ni ile ile, sio kinyonge. Yaani hatutoki kinyonge, lazima tutoke kishujaa, ili polisi wanavyokuja ndio tunavyowapokea. Ya hivyo. Na si kwanza tujasema tunaua. Sisi tunaenda kuandamana na tutahangaika na watu wote ambao, yaani tutahangaika mtu wewe, sisi tumesema tunakuja kuandamana, wewe unafungua biashara, unataka ubaya. Kwa hiyo sisi ndio tunadili na watu kama hao, lakini hatujasema tunaua mtu. Kwa hiyo ndio kodi ile ile moto 9, lakini tunaenda kuandamana hivyo.
Kambarage naona kama umewasha mic.
Okay. Mi naomba kidogo, nataka nishuke mara moja, sorry.
Niliblink Laura,
Nani Laura umefafanua vizuri sana nashukuru, lakini yani kama tu sasa hivi hapa umeshaweka kila kitu sawa, inatosha. Nadhani kama tutafute kitu kingine cha tusiwadiscuss kwa sababu wametoka hapa na kuna mapapalazi hapa, kuna mapolisi hapa, kuna nini. Kwa hiyo tusiwadiscuss ikaja kwa vitu vingine. Wageni wetu wamemaliza vizuri, wametujibu vizuri, tu appreciate wanachokifanya. Mimi tu nataka niseme, yani mimi huyu baba namfuatiliaga sana, nampenda sana huyu Mwabukusi. Yani ana fight sana, tumpe credit yake jamani. Yani ana fight sana na sisi. Alafu mimi hiyo hashtag yake naipendaga sana kila anapokaa kutoka kuongea. Yani hii ni haki, ukweli na uwajibikaji. Yani akiwa anaongea hivyo mimi ndo ananimaliza kabisa. Yani huyu baba nampenda, nampenda jamani, nampenda sana. Mungu ambariki sana, ambariki sana. Ni anatupigania sana jamani. Kwa hiyo tusilete negative negative, ni anatupigania na tumpe credit. Anatupigania sana. Yani kajitoa, kajitoa, yuko tayari wamfanye chochote. Na akitokaga naambia kabisa siwaogopi na mnifanye chochote. Anaongea. Katika mtu ambaye number one nampenda ni yeye na Dr. Slaa. Nawapenda sana kusema kweli, nawapenda, wako ndani ya nafsi yangu na naombea sana waendelee, ni wanatupigania. Kwa hiyo hapa mimi naona kama tusiendelee kuyazungumza au wapumbavu wanaongea ongea comment za ajabu chini. Sisi tunajua nini tunafanya, nini tutafanya, tusonge mbele, tulete Sabasaba, tunatoka tunarudi barabarani jamani, kwa raha zetu peke zetu. Asanteni, nawapenda wote.
Naomba niongezee hapo kidogo. Kuna kitu nimeweka status, kama mtaweza kwenda kuiangalia na mtaweza kuifanyia kazi, iwe kama silaha ya sisi kupambana nao siku ya tarehe 7 au maaskari. Maana najua watakuwa wamewekwa maaskari, watakuwa wameshaambizana, najua mpaka dakika watakuwa wanajua. Kwa hiyo kuna status pia nimeweka pale kwangu kwenye akaunti yangu, mkaiangalie.
Tatizo akaunti yako ni private. Kama mtu hajakufollow ndo haoni.
Nitaitoa private afu naomba mkaiangalia afu muifanyie kazi, kama kuna mtu ambaye anaweza kaitengeneza kutengeneza silaha design kama hiyo nilioiweka kwenye status yangu, sababu utatoka na mapanga, utatoka na nini, kuna silaha nyingi zinahitajika.
Wow. Tulisema haya mambo tusiongelee huku jamani, kwa maana kuna Discord.
Ah, okay. Okay, sawa.
Ulikuwa umewasha mic, karibu.
Laura, asante, lakini nafikiri pia imekuwa vizuri kwamba bidada ashazungumza yote anayotaka kuyasema. Kwa hiyo ni kama vile nisingependa kuyarudia. Amezungumza vizuri tu. Aliyoyazungumza Mwabukusi ameishia pale, tusiyadiskasi zaidi. Lakini mimi niliuliza swali langu pale nikimchokonoa mheshimiwa mwanasheria Makini, kwa sababu pengine hawa watu saa nyingine wanabebwa na hizo kofia walizonazo, ila ifike mahali tuanze na sisi kumsumbua sumbua, na yao wanapanda panda mahakamani kujibu hizi kesi. Na hakika kwa mfano waliotoa amri au waliotekeleza, wale waliotekeleza kukamatwa kwa mwenzetu walipokea amri kutoka mahali fulani. Wale wakifikishwa mahakamani watasema nani anawapa mamlaka ya kunyanyasa wananchi kama walivyokuwa wameyakifanya kama hayo. Tukimburuza mwenye sijui mkuu wa polisi wa mkoa au wapi mara mbili mara tatu mahakamani, watakuwa wana kigugumizi kutekeleza maagizo au baadhi ya matendo ambayo wanajua kabisa